Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu wa rehema, asante, shukran kwa kunipa nguvu na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Sio mwingine bali ni mimi hapa, mfalme wa miti Afrika, Dr. Talemua Buza, na leo nimewaletea tiba ya muhimu sana sana katika nchini Afrika yenye baadhi ya wataalamu wengi hawajaifahamu na hawajagundua siri kubwa yenye hipo ndani wa mmea huu. Na kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba kwa wale ambao hawaja subscribe, naomba msubscribe, tia comment ili nijue kama tiba imekusaidia, share kwa watu zaidi ya 10 ili kufaidi wale wengine pia kupata somo. Vile nivyo nimekupa bure, we pia unaweza kupea watu wengine bure ili wajitibu wakiwa nyumbani. Huu mmea hapa, baadhi ya watu wengi wanaijua, na kila kabila kuna jinsi wanauita. Wengine wanauita tarumbeta ya shetani, wengine wanauita nyota. Kila mtu kwa kila kabila kuna jinsi vinavyo wanauita huu mmea. Huu mmea hapa ni wa muhimu na ni dawa kubwa, kuanzia kwenye mzizi, tawi, tunda lenyewe na mbegu, hata shina lenyewe. Nimejua baadhi ya watu wengine wanaweza kujiuliza shina ni nini? Hizo vijitijiti ambazo zipo naitwa shina. Inasaidia kivipi kwa matatizo ambazo nitawaeleza? Inatibu magonjwa maradhi karibu 40, lakini nitawaelezea machache na ufuatilie somo zangu na utakuja kujua siri kubwa yenye hipo katika huu mmea. La kwanza, wale ambao wapo na tatizo mtoto kulialia saa yote bila kujua analia nini, unaweza saidiwa na hii tawi ya mmea. Wengine wanautumia kwa kukamata wezi, wengine wanautumia kwa kukunywisha mchawi ili aseme kaloga wangapi, kaua wangapi. Wengine wanaitumia kwa kunywisha wezi, mwizi kwa kutamka tukaiba na nani, tukafanya na nani. Wengine wanaitumia sigara yake, kwa hiyo shina lake kwa kutumia kwa sigara kwa kuita mizimu. Wengine wanaitumia kwa kupata majini. Wengine wanautumia hii dawa lenyewe kwa kufukuza majini mwilini. Na nimejua baadhi ya watu wengi, nitawaelekeza jinsi ya kutumia hii mmea jinsi nilivyotamka. Cha kwanza, kama mtoto analialia, utabondabonda huo tawi yake na utamwogesha kutwa mara 2 kwa siku kwa muda wa siku 7 au 14, matatizo la kulialia itakuwa limeisha. Na watazamaji wangu nawatahadharisha sana, ukijua huu mmea ni pia ni sumu mkali. Ukiitumia unataka utaratibu wa kuitalam kwa kuitumia. Ukitaka hila ambao ishatengenezwa, unaweza kunipigia kwa nambari zangu za simu za zipo hapo chini, au wasiliana na mimi kwenye nambari zangu za WhatsApp. Uwe nchi gani, uwe nchi gani, Amerika, wapi, nje ya Afrika, dawa itakufikia. Bora usaliana na mimi, nitakupa. Kwa wale ambao wanasema jinsi ya kutumia kukamata wezi, fukuza majini, fuatilia somo langu ambayo inafuatilia kuhusika kwa huu mmea wa tarumbeta ya shetani, utapata somo zaidi.